Na haya mambo.
Nadhani kikubwa ni mihemko ya kimtandao.
Ndio.
Hiyo ndio jambo kubwa. Kwa mfano, mtu alizungusha picha zile imevaa jezi nyekundu.
Okay.
Na ile ni timu ya Morogoro Veteran ya miaka karibu 25 iliyopita nyuma, na pale kuna wachezaji wa zamani wa reli, kuna makocha kila Mkoko, lakini wiki ile ile tulivaa jezi ya Yanga, hiyo haikuzunguka na timu ni ile ile.
Nyuma. Okay.
Hiyo moja ni hilo. Kila pili ni
Kumbe unapatikana zaidi mitandaoni. Upo unafuatilia yanayoendelea.
Anaona.
naona kwenye mtandao, mimi kwenye WhatsApp peke yake, mengine sipo.
Okay.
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 Lakini eneo jingine kubwa ni matarajio, kuitoa timu kule iliko kuwepo na kuja kuifikisha hapa haikuwa kazi rahisi.
Yeah.
Na nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana GSM pamoja na Taifa Gesi.
Yeah.
Wametusaidia sana kufika pale tulipo, kwa sababu tuliingia tulikuwa na hali mbaya na ilikuwa ni vigumu mtu kuweza kuamini katika Yanga ambayo ilikuwa katika mazingira yale, alafu mtu anagombea kwa kiongozi pale.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ilihitaji sana moyo, ilihitaji kupenda. Lakini niseme tu GSM kuwepo pale na Taifa Gesi wametusaidia sana kufika pale ambapo tulipo.
Okay.
Na kwa vyote vile na wananchi wenyewe, kwa sababu mara nyingi wamejaribu, wametoa msaada ambao kila kadri wanavyoweza. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ilikuwa ni mihemko ya mtandao.
Yeah.
Lakini ya pili ni kuitoa timu kule kwenye shimo kuja kuileta kwenye hali ya kawaida, kwa sababu ni kama vile kujenga na kujenga timu ambazo ziwe na ushindani.
Okay.
Hii ilikuwa ni changamoto wakati huna kitu na lazima usogee.
Okay.
Kwa hiyo ukiacha sponsor mkubwa ambaye ni SportPesa, lakini hao wengine wawili wametusaidia sana.
Tangu tumeanza kuzungumza hapa Dokta, umehitaja GSM sio chini ya mara tatu. Uingiaji wa GSM kwenye klabu ya Yanga umekuja na mengi, maneno yalikuwa mengi pia. Kuna wakati nilishawahi kukaa na wewe ofisini kwako nikakuuliza kuhusiana na mahusiano yako wewe kama mwenyekiti na uongozi wa GSM, ukaniambia kwamba wewe na Gharib mnazungumza vizuri, wewe na Engineer Hersi mnazungumza vizuri.
GSM.
Kuna maneno yalikuwako, kuna wakati kama wanachama hawakuwa sawa sawa, walikuwa wanaona kama GSM wanawasaidia sawa, lakini kama kuna plani zao ambazo ziko mbeleni. Kuna wakati kuonekana kama mwenyekiti hautokei mbele kuzungumza. Natumai ulikuwa unayasikia haya na kuyaona mwenyewe, ulikuwa unatupiwa lawama nyingi sana.
Nadhani watu wasichanganye. Mimi kikatiba ndio msemaji mkuu wa klabu, lakini sio media communication officer.
Naam. Yes.
Kwa hiyo hiyo kazi kina Bumbuli na mwenzake Nugas. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya kazi za wale kwa sababu tayari kuna secretariat na kuja nje kwenye matukio makubwa tu. Na ndio sababu mara nyingi mimi sionekani au sijibu. Hawa unajua kwenye masuala ya mpira kuna mambo mengi.
No.
Mmoja afurahii fulani kuwepo kusaidia klabu kwa sababu zake mwenyewe, lakini sisi kama kamati ya utendaji, hivi unamkataje mtu ambaye amekusaidia usajili kwa miaka miwili na sio deni?
Yeah. Kwa moyo wake katoa.
Kwa moyo wake na sio deni. Unamkataje mtu ambaye amesaidia kambi miaka miwili bila kuidai klabu? Sasa na yeye furaha yake ni timu fine, timu kufanya vizuri basi. Kwa hiyo sisi tuko salama na tunaendelea vizuri, na ndio sababu unakuta anaendelea kujitolea kusaidia ni klabu yake, ni mapenzi yake tu, lakini hatuna jambo lolote kwamba amefanya hiki amefanya kile, hapana. Kwa hiyo tunamzungumzia yeye mara nyingi kwa sababu ya ule mzigo ambao ameubeba, na vizuri zaidi kaubeba bila kutudai, bila kutudai.
Okay.
Yeah.
Ameubeba bila kuwadai na bado anaendelea kuifanya hiyo kazi. Kwenye mkutano mkuu uliopita hapa ulizungumza kwa kauli yako na Hersi akathibitisha pale kwamba wataendelea kuyafanya majukumu yao kama ilivyo kawaida.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwenye haya yote inachozungumzwa ni kwamba wanajiandalia ama wanajitengenezea mazingira kuelekea kwenye huu mfumo wa mabadiliko. Chochote ambacho kitakwenda kutokea huko mbele, timu inaweza ikawa chini yao hapo baadaye.
Yeah.
Wananchi wenyewe wapo ambao hawaliamini hili, lakini wapo wengine ambao hawana majibu nalo. Majibu utakuwa nayo wewe Dokta.
Nadhani majibu ni katiba hii ambayo tumepitisha juzi, kwa sababu katiba hii iko wazi kwamba na katiba pamoja na muundo tumesema kutokuwa na wawekezaji wasipungue watatu na wasizidi wanne.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni GSM ni mmoja kati ya watu wangapi? Kati ya watu wanne.
Wanne.
Na mimi niwaambieni wana Yanga, mwenyewe anafurahi sana kupata watu wengine watatu.
Okay.
Na mimi binafsi na yeye tumeshakwenda kumuona mtu kumuomba awe mmoja wapo kati ya watu gani? Wawekezaji.
Kwa maana wewe na Gharib.
Yes.
Yaani kwa anachokimaanisha mwenyekiti Tafasiri yake ni kwamba GSM na yeye ni miongoni mwa wawekezaji watakao kuwepo ndani ya Yanga.
Hana hilo. Yes. Kwa hiyo kati ya wale wanne tuna imani kwamba GSM atakuwa ni mmoja wapo. Hajatuambia, lakini tuna imani kwamba atakuwa ni mmoja wapo. Lakini na yeye anafurahi watu wengine wangapi? Waongezeke wawe wanne.
Waongezeke
Okay.
Na kama unavyosema, kuonyesha kwamba ni mtu ambaye hana mwelekeo huo. Mimi alishanichukua sisha kwenda mahali kumuomba mtu aje awe nini? Mwekezaji.
wawekezaji.
Sasa kama angekuwa na tamaa ya kubakia na asilimia 49, basi asingekwenda na asingetaka watu wengine wawepo. Kwa hiyo hiyo dhana imezidiwa na katiba hii ambayo wanachama wenyewe wamepitisha.
Okay. Tukisalia hapo hapo kwenye kuelekea kwenye mfumo huu wa mabadiliko, ni jambo zuri.
Yeah. Yeah.
Kwanza tuwapongeze kwa hatua kubwa na tukupongeze wewe kama mwenyekiti kwenye yale ambayo uliahidi.
Yeah.
Naona kwa nafasi yako na kwa kushirikiana na wengine mnaelekea huko na Yanga inaelekea kuwa kitu kimoja kwa anaingia kwenye vitabu vya kumbukumbu, haiwezi.
Na moja kwa moja anaingia kwenye historia. Yaani ili halipingiki kwamba mzee Mshindo Msolla anaingia kwenye historia ya vitabu vya klabu ya Yanga.
Ndio. Wenzenu
Kui transform kutoka hapa kwenda kwenye mabadiliko ya uongozi.
Sawa, watani wenu walikuwa wanapitia kwenye jambo kama hili na shuruba ambayo inawakuta wao, tunaona mpaka hivi sasa mchakato bado haujakamilika na mmejifunza kutoka kwao. Kwenu mpaka hatua iliyofikia hatujasikia kuna utofauti, hatujasikia serikali ikizungumza wala mamlaka nyingine zikizungumza kwenye hili. Mmefuata taratibu zote.
Kama unafuatilia press zangu nilisema pale klabuni kwamba tutafuata maelekezo ya serikali nukta kwa nukta.
Naam. Naam.
Tumefanya vile. Tumefanya vile.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio maana tuko salama.
Okay.
Na tutahakikisha kwamba tunafika kule tuko salama. Yeah.
Robert?
Unajua kumekuwa na changamoto sana, na mara nyingi tunasema kwamba kinachofanyika na Yanga lazima wawe wanatazama mtani na mpinzani wake Simba anachokifanya na changamoto wanazopitia. Tunafahamu kwa upande wa Simba kuna wanachama walienda hadi mahakamani, lakini kabla ya wewe pia Yusuf Manji aliwahi kujaribu pia hili jambo. Kuna wanachama waliwahi kwenda mahakamani. Wewe tumekusifia hapa kuingia kwenye historia hiyo. Changamoto hii ikija kwa upande wako, unatarajia kujipangaje ili kwenda kuikabili?
Nadhani ninarudisha nyuma tu. Wanayanga kilichokuwa kinawakwaza zamani ni aina ya mabadiliko. Kwa mfano, unataka kuigeuza Yanga iwe kampuni. Hiyo ndio ilikuwa ndio shida kubwa, kwamba Yanga ilikuwa kampuni, je, kama ikifilisika?
Yanga asili, Yanga kampuni.
Hapa hata ibakia kampuni tu, yani ukisema Young African Sports Club na igeuza kuwa kampuni, huo ndio utata mkubwa, kwa sababu wana uzoefu huko nyuma. Kama nakumbuka miaka ya zamani, klabu ya Yanga itaka kuuzwa.
Yeah.
Walikopa deni ikataka kuuzwa, wakaokolewa na nafikiri benki ya rasilimali au shirika la bima. Kwa hiyo sisi sasa kwenye utaratibu huu klabu ya Yanga inabakia kama ilivyo na uongozi wake na kila kitu, na kampuni inakuwa ni mkono mwingine wa kulia. Hapa katikati kutakuwa na hati ya maelewano kati ya klabu ya Yanga na wale wawekezaji wale wanne, ndio wanaunda kampuni ya Yanga ambayo itafanya shughuli zake, haina unasaba na Yanga na wala haikule kwa mwekezaji. Kwa hiyo likitokea lolote hapa katikati, huku Yanga iko salama na inaendelea na shughuli zake. Hicho ndio ambacho wananchi wamekifurahia zaidi.
Mwenyekiti, tumekuwa tukisikia pia kama unavyozungumza kwenye mitandao ya kijamii, kuna wanachama ambao pia wamekuwa wakitoa malalamiko yao chini chini juu ya muundo na kila kitu.
Yeah.
Hawa ndio naowazungumzia mimi. Unakabilianaje nao? Elimu imewafikia vya kutosha ama wanalalamika tu ndo kama vile ambavyo nimekuambia kwa watani wako iliwahi kutokea kwamba inajitokeza kuna wanachama tu kwa manufaa yao binafsi wanafanya hili swala liweze kushindikana?
Kama nilivyosema, msingi mkubwa wa mabadiliko yetu kwanza umekuwa ni wawazi, umekuwa shirikishi, kwa sababu